Chadrack Boka ni kweli alipaswa pengine afanyiwe substitution kule nje, kulikuwepo na mtu kama Nickson Kibabage.
Hapo sasa ndo kwenye neno na ndo hicho nilikuwa nataka nikizungumza, nitalijibu hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwanza ni mchezaji ambaye mimi nimeona kitu kwake, kitu kimoja ambacho sidhani kama ni kizuri sana kwa mchezaji ambaye wa daraja kama la Young Africans. Kwanza ni mchezaji ambaye anahitaji ili ang'ae, timu hiyo imechukua mchezo, sio unanielewa? Yaani Boka ili afanye vizuri ni Young Africans wawe wamemcontain mpinzani, wamemweka kiganjani hivi. Hapo ndo utaona ubora wa Boka. Lakini sasa si nyakati zote unaweza kuwa hivyo. Kuna nyakati ndo unakutana na game kama hizi, game ngumu za Al Hilal ambao wao ndo wanakuja. Maana ni kwamba ubora wako sasa kama fullback inatakiwa uonekane pia kwenye kuzuia, namna unavyoweza kuzuia. Hapa ndo tofauti ambapo jana nilisikia hata baadhi ya watu wakiwa wanamtaja mtu kama Lomalisa. Alikuwa na changamoto zake, majeraha na nini. Nadhani hicho ndo kikubwa kilichomuondoa Yanga. Lakini kwenye kujilinda na namna fulani ulikuwa unaona nyakati fulani kweli anaweza akazuia na kufanya vitu kama hivyo. Sasa kwenye game kama zile hizi ambazo mara nyingi zinakuwa ni 50-50 ama Young Africans ndo wamezidiwa, ni ngumu pia kumuona Boka, hususan akifanya labda safari kama zile za kwenda kushambulia, lakini hata kwenye kujidefend pia ana changamoto hiyo, ana udhaifu kwenye ile eneo. Lakini kwenye mbavu ya kulia pia ambayo ni ya Kibwana, Kibwana siku zote mimi namtemu na nishazungumza mara nyingi sana kwamba yeye ni the best zaidi kwenye kujilinda kuliko vile ambavyo anaweza kuwa bora kwenye eneo la kushambulia. Mara nyingi Kibwana kwenye kushambulia ni mid tu, ni mchezaji ambaye ni wa kawaida. Kwa heshima zote, simkosei heshima, lakini iko hivyo.
Mm.
Yaani mimi ni mara nyingi nazungumza, yani hata kama leo Yanga wana mpango labda wa kufika mbali, wafike finali huko wakakutane na timu ambazo zimewasha moto huu msimu, watu kama nani wale Orlando labda na timu nyinginezo, sidhani kama unaweza kusema ni mchezaji ambaye unaweza kumtegemea moja kwa moja anaweza kukuletea matokeo, kwa sababu kuna nyakati fulani kama mnakumbuka alipata nafasi kwenye box, time and space ambayo nilikuwa naizungumzia hapa,
Orlando Pirates.
Mm.
yeye peke yake amekaa amepata na muda wa kutulia kabisa, akawa anajikanyaga aelewe apeleke mpira wapi. Sijui kama mnaikumbuka ile moment. Kwa hivyo ni nyakati kama zile ambapo ukiwa na fullback ambaye tayari ana experience kubwa, ana talent kidogo ambayo ni kubwa kuliko kwa mtu kama Kibwana, angefanya maamuzi ambayo angeweza kuwa positive kwa timu na timu ingeweza kupata kitu.
Okay.
Lakini Aucho siwezi acha kumpa credit pia kwa sababu umeniuliza swala la performance pia.
Mm.
Aucho kama kawaida amekuwa bora sana, na hapa ndipo ambapo mtaelewa kwa nini hata nilikuwa natoa sababu nyingi za Yanga kupoteza mchezo wa kwanza wa Al Hilal kwa sababu alikuwa amekosekana yeye. Mtakumbuka kwenye double pivot alicheza yeye na Duke Abuya. Nilishaeleza pia hilo swala, kama mtu ambaye anafuatilia programs atakuwa anakumbuka kwamba ni partnership ambayo mimi huwa siielewi maisha yangu yote.
Yeah.
Lakini jana unaona namna ambavyo alikuwa mchezoni, namna ambavyo kama kawaida majukumu yake alivyokuwa anatimiza, kudictate tempo ya mchezo, anajua nyakati gani afanye kitu gani, na hiyo ndo silaha yake kubwa imekuwa ni IQ yake kuliko vile ambavyo fiziki yake ilivyo. Lakini Pacome Zouzoua nimeshamtaja pia. Nadhani wachezaji wengine pia ambao hawakuwa na performance nzuri, Prince Dube jana nadhani hakustahili pia hata kumaliza mechi, hakuwa mchezoni.
Mtu. Mm. Yeah.
Unajua unaweza kuwa striker ndio ufungi, lakini kuna namna fulani kuna kitu unakionesha, whether link up play ile tunasema unavyoweza kuunganisha timu kutoka kwenye eneo la kiungo na eneo lako wewe mwenyewe kama mshambuliaji.
Mm. Mm. Na kuna wakati ni kama alikuwa anacheza winga moja na Mzize.
Kuna vitu alikuwa amemiss. Nadhani jana pia
Yeye unakuta Dube atulii pale katikati, anatokea kule pembeni.
Sasa ile pale Bwana Rama, ile pale tunasema timu kidogo imeingia kimbinu na sio kiufundi.
Mm. Mm.
Kuna gemu ambayo Yanga ile ambayo walipoteza hapa, Al Hilal wao ndo walikuwa kiufundi, waliingia kimbinu zaidi.
Mm.
Yanga alicheza kiufundi. Sasa jana timu imejaribu kucheza kimbinu. Yaani kama unamuona Yanga walihitaji tu mtu wa kusimama pale mbele ili zile beki za Al Hilal zisipate utulivu kabisa. Lakini pia Clement Mzize yeye alicheza, ni winga asili ambaye alicheza jana. Jaribu kumwangalia Pacome Zouzoua, yeye alikuwa ana free, alikuwa ana flow kila eneo. Yaani ulikuwa unamkuta chini, unamkuta kushoto, unamkuta kulia na katikati pia. Kwa sababu gani? Yanga alikuwa anahitaji mtu ambaye ukimtoa Mudathiri haya basi alikuwa anahitaji crack code nyingine ambayo angeweza kupiga zile pasi kwa usahihi. Lakini pia kwa Chadrack Isaka Boka, kwa nini jana hakuonekana kwenye game kama zile?
Mm.
Huwezi kusema umtoe afu muingize Nickson Kibabage. Tunafahamu mapungufu ya Kibabage. Yaani Kibabage anapocheza yaani Kibabage anapocheza haeleweki.
kuna afadhali na bora.
Ni mzuri kwenye kulinda, ni mzuri kwenye kushambulia. Kwa hiyo Yanga alikuwa anamhitaji tu na nini Chadrack Isaka Boka, ile speed yake itusaidie. Alicheza Adama Coulibaly kule.
Mm.
Nadhani unafahamu madhara ya yule mchezaji.
Alipotoka watu wakasema bora ametoka.
Madhara yake unayajua. Alafu pale katikati alikuwepo Aime JR yule kiungo wao pamoja na Gisoma yule Fofana.
Mm.
Wale jamaa kuna namna wanacheza pale katikati, walikuwa wanaleta ugumu kwenye ile eneo la kiungo la Yanga. Kwa hiyo hivyo Yanga alifanikiwa kiasi kikubwa sana.